Yes, tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.
Tashwishi ni kubwa sana. Karibu kwenye uchambuzi wako wa mchongo ndani ya Truth Media. Hakika ni za kweli. Leo tutakuletea uchambuzi wa matukio ambayo yamestaajabisha, yenye kukutoa au kukukonga nyoyo ya ndani ya tuzo za TMA, Tanzania Music Awards. Zina tashwishi kama zote. Usiondoke mpaka mwisho wa kipindi hiki hapa. Mimi ni mchambuzi wako wa mchongo, ni Ite Gaansley, nikiwa na mwenzangu hapa.
Headmaster kichwa kikuu, kijana wa TMA.
Naam,
Nadhani tashwishi za tuzo unazo.
nipeni maua yangu.
Nakupa na nachukua na
Tashwishi, chukua pole. Namna hiyo. Udhamini wa kipindi hiki ambacho unakiona leo ni Dalimi Auto Spare, wauzaji wa spare za magari aina zote, wako Kinondoni Studio. Bila kuwasahau watu ambao wametufanya muonekano wetu utuone smart, uone uhalisia kamili wa miaka yetu, ni si mwingine Side the Baba, yuko Kinondoni Studio, anakunyoa kwa bei ya ambao wewe unataka, lakini cha msingi upendeze. Kama uko single, ukinyolewa kwa Side the Baba ndo mwisho wako wa kuwa single siku hiyo. Bila kumsahau za ufukunyuku, kuna MC mkubwa kabisa anaitwa MC Lee ambaye ana host event zozote zile unazozitaka wewe, birthday party, harusi kama unawiwa kuoa, send off, kitchen party na zote ambazo unazijua wewe mpaka ubatizo. Mcheki MC Instagram, andika MC afu weka le TZ utampata. Karibu kwenye uchambuzi wa mchongo. Tashwishwi namna hiyo.
exactly now,
Unyama kwa ndani, mimi kwangu amehusika kwa Mchina pale Mbezi Mwisho, na wewe na imani pia amehusika, kwa sababu nilipohusika mimi na wewe utahusika kwa leo.
yeah, now exactly now exactly
Tashwishwi tashwishi kweli kweli namna hiyo.
exactly now,
Jana sasa hatujalala, tulikuwa tunafuatilia kwa kina tuzo za Tanzania Music Awards almaarufu kama TMA.
yeah, yeah,
Kuna watu wametushtukiza, wamechukua tuzo mshtukizo, na wengine wamechukua tuzo kama tuzo.
yeah, yeah, exactly,
Tashwishwi. Kwenye nominee tulikuwa tunaona watu wengi sana, lakini kuna baadhi ya watu tumewaona jana, akiwepo bwana mkubwa Diamond Platnumz.
yeah, yeah.
Tuzo ya Diamond Platnumz ile ya kipenzi cha watu wengi Tanzania, kisomi inaitwaje?
Oh, tuzo mpenyezo.
Tuzo mpenyezo na
Tuzo mpenyezo kwa sababu ukiangalia kwenye category hakuwemo, na hata tuzo pia haikutangazwa, lakini imekuja kutuonyesha kwamba ni tuzo mpenyezo, tuzo mchombezo, tuzo mheshimisho baada ya kuletewa surprise.
categories, na hata tuzo haikuwemo pia. Na yeah,
Ndio maana sasa niseme hata wewe ndugu yangu mchambuzi wa mchongo Gaansley, ukae sawa, usikute una tuzo yako, kipenzi cha watu, kipenzi cha wanasimba na Yanga, kipenzi cha wanamichezo.
na yeah, na kipenzi cha watu, na yeah, kipenzi cha wanamichezo,
Exactly. Kwa hiyo tusubirie tu mpenyezo.
yeah. Na sisi BASATA watu angalia kwa jicho la tatu.
Na yeah. Yeah.
Najua sisi huenda hawatupendi, hawaoni thamani yetu.
Yeah. Yeah.
Sisi ni kama mbwa tu hapa nchini.
Dogi. Woo.
Dogi wo, tunapochambua wanatuona kama tunasema wo wo wo.
Yeah.
Tukisema tashwishi wao wanaisikia wo wo.
Yeah. Yeah.
Sisi tumekubali we are dogs, lakini tupewe maua yetu.
Yeah.
Na sisi tupewe katuzo hata kamoja.
Fact.
Kaka, kuwafanya wachekeshaji wote Tanzania waanze kujichomeka kwenye michezo, mashabiki wote waingie kwenye michezo, kazi nyepesi.
Oh, inspiration.
Inspiration. We are inspired, brothers.
Inspiration sio kazi nyepa. We are inspire vijana.
Yes, yeah.
Kwa hiyo tuombe tu, tunawaomba BASATA na sisi tushiriki tuzo.
Naam. Tuzo. Sports comedians.
Yeah, sports comedian tushiriki tuzo.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo tuzo zinazokuja zile za Bongo Movie, basi na sisi tushiriki.
Naam. Watu weke kule.
Na sisi watu weke, maana tunawachekesha jamani, ila wanacheka.
Hata kama hawacheki, wanacheka.
Hata kama wacheki na wanacheka.
Sisi kwanza, sisi lengo letu sio kuchekesha. Lengo letu ni kuwafanya Watanzania wote waipende soka.
Yeah, tumefanikiwa.
Hatujafanikiwa kaka. Hawatuoni.
Yaani wanashindwa kutuona.
Mwana FA kabisa si anapenda mpira.
Acha tu mwana FA kaka.
Hatuoni.
TFF haioni mchango wetu.
TFF tususe.
Usisusie TFF.
Sawa. Mimi ningeondoka.
Tuwaombe tu jamani.
Naam.
Hamna, yani hata TFF hawaoni kwenye Taifa Stars. Wamemweka tu Bongo Zuzu mwenyewe. Sisi hawatuoni.
Au tujiite wachambuzi zozo.
Tujiite wachambuzi zozo.
Wachambuzi zozo.
Tunaweza tukaitwa.
Tukaitwa.
Jamani TFF mtuone BASATA, mtuone exactly.
Tashwishi.
Na
Tashwishi kweli kweli. Usiku wa jana umetaradadi na Bi Zuchu, binti ambaye anajituma sana, mpambanaji kama nyimbo zake zilivyo.
yeah. Yeah. Yeah.
Jana akawa na kwikwi ya tuzo, basi akapambana, akapata ile sukari ya tuzo.
Yeah. Yeah.
Akasema mwambieni Mtanzania, Zuchu amechukua tuzo 5.
Yeah.
Tashwishwi.
Exactly.
Usiku wa jana tukiuita sasa kwa jina la kisanii, tunaubatiza jina gani?
Yeah. Oh! Usiku wa Zuchu.
Ya Zuchu Night.
Zuchu Night Party, kwa sababu bidada kila kategori yumo na anabeba.
Na
Kila kategori aliyoingia akawa anabeba.
beba
Ilisababisha sasa mpaka ikafika wakati Babu Tale akawa kunyanyuka kwenye kiti kwenda kuifuata tuzo, wanamnyanyua watu kwa sababu alikuwa amenyanyuka mpaka akachoka.
ya sio ya na Mwanafa ali mnong'oneza wao wanakurushia.
Ya.
Zuchu msanii bora wa kike Zuchu, video bora ya mwaka Zuchu, si na nani Zuchu.
Chui. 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 Kwa hiyo niseme tu kwa kilichotokea wangeita usiku wa Zuchu Party.
Yeah. Yeah, kabisa.
Ya, kwa sababu kongole kwake kauchapa mwingi, na nikwambie tu mwambieni.
Na yeah. Na
Yeah, yeah.
mwambie. Na wasanii sasa mpaka sasa hivi kuna msanii mmoja nilikuwa naongea naye.
Yeah.
Nikamwambia mbona hukutokea kabisa jana kwenye tuzo?
Yeah.
Sasa nilipoona niwe na kategori na Zuchu. Nikaona nitajichosha tu yule dada ni noma.
Yeah.
Yeah, kweli kuna kauli moja Zuchu alisema yeye kumpambanisha na wanawake ni
Kuwaonea.
kuwaonea.
Yeah.
Jana tumedhihirisha Zuchu sio muongo kweli.
Yeah. Yeah.
Tuzo yoyote ukimsikia hata wewe ukiwa unapambania kwenu nyumbani kwenu, tuzo ya kuwa wa kwanza kuumega ugali kwako, Zuchu akawania, anaanza yeye
Yeah. Sio anaanza, anaibeba.
ugali wote, anaenda kuulia Wasafi.
Ugali wote anaubeba. Anaenda kuulia Wasafi. Kwa hiyo Zuchu kwa sasa hivi kiukweli wamtafutie tuzo zake, huku ananyanyasa wenzi, wamtoe.
No. Wamtoe ya TMA wamtoe. Kwanza kwa nini karudi?
Jiulize, ameingia kwenye kategori bosi wake hajaingia.
Kwa nini karudi?
Karudi.
Wangembakisha kule nini zile za Afrika kule, si MTV Mama, si nini BET ya.
Ya Africa Awards, sisi mtimama. Huku ananyanyasa. Yeah, of course, yeah, inabidi waliangalie hilo.
Waliangalia hilo na mwanda Zuchu huyo.
Yeah. Na yeah, exactly.
Tashwishwi namna hiyo.
Na
Jana kuna mkanganyiko, wengi wamekanganywa na mkanganyiko.
mkanganyiko. Yeah.
Video bora ilitoka Mwambieni ya Bi Zuhura Zuchu, ambayo director wake alikuwa ni Hanscana.
Yeah. Yeah.
Lakini Hanscana hakushiriki kabisa kwenye director bora wa video. Walikuwepo tu wengine ambao ikaonekana ngoma zao sio hazina manufaa, hazina tashwishi nyingi.
Tashwishi. Na
Kwa nini Hanscana hawakuona kama alideserve kuja kuchukua kabisa director wa video bora? Kama video yake imekuwa ya bora, ni nini hasa kilimkwamisha yeye mwenyewe kuwa bora?
oh! Chujio.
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 Naam.
Kwa mujibu wa BASATA, walioingia kwenye kategori hawaja deserve kuchukua tuzo.
Naam. Naam. Yeah.
Kwa hiyo ile tuzo ikarudi store.
Naam.
Kwa hiyo Hanscana hakuingia kwa sababu ya chujio.
Naam.
Sababu lile chujio inaonekana lilikuwa linachuja lilikuwa limetoboka.
Yeah, yeye akapita mazima.
Kwa hiyo kipindi wanamchuja Hanscana walikuwa bado hawajalishona kule chini, akapita mazima.
Akapita mazima.
Sasa wanakuja kushtua kwamba limetoboka, walishone, Hanscana ameshafanyaje?
Naam. Naam.
Ameshapita.
Naam.
Kwa hiyo wale waliokuja wakakaa pale juu kwenye chujio wakashindwa kupita, basi hata wakaamini hawa sasa ndo wanafaa kwenye tuzo.
Ni lakini walipowakagua wakaona wanatumia Nikon.
Ya, kuna wengine walikuwa wanatumia mpaka ya Infinix.
Yeah.
Kwa hiyo wakagundua kwamba lilipokuwa limechanika ndo walipita kina Hanscana, walipita kina Ivan, walipita kina director nani huyo?
Naam.
Nani Hanscana, Ivan Mzava, Jose Swahili.
Mzava, Jose, kwa hiyo exactly.
Na
Kwa hiyo wakawa wamegundua hilo, lakini Adam Juma pia walipita. Kwa hiyo niseme tu sababu iliyosababisha ile tuzo isitoke na Hanscana asibebe wakati ame direct video ambayo imekuwa video bora ni chujio ya mtobo wa chujio.
chujio. Tashwishwi namna hiyo.
Exactly. Na
Tashwishi nyingine ambayo mimi jana imenipa tashwishi kidogo nishindwe kulala.
pole.
Asante.
Yeah.
Kuna vitu viwili naomba tu utanielewesha wewe kidogo.
Yeah.
Msanii bora wa mwaka amechukua, msanii bora wa kiume wa mwaka amechukua Harmonize.
No.
Msanii bora wa Bongo Flava wa mwaka amechukua Mbosso. Hii imekaaje? Bongo Flava haipo kwenye mwaka au mwaka haupo kwenye Bongo Flava?
Oh! Mchujo wa chujio.
Mchujo chujio tena.
Mchujo wa chujio tena, kwa sababu majaji waliokuwa na lile chujio la kuchuja wa Bongo Flava na wao walitakiwa wachujwe.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kipindi wanachujwa wakawa wenyewe wanasali wao wapite kwenye chujio.
Naam.
Kwa hiyo wakajisahau wanatakiwa kupitisha nini kwenye chujio. Ndio maana unaangalia msanii bora wa Bongo Flava kachukua Mbosso na msanii bora wa kiume kachukua Harmonize.
Yeah. Wa kiume Harmonize.
Kwa hiyo huu ni mtashwisho wenye tashwishwi zilizojitashwishisha.
Naam.
Kwa hiyo tuseme tu BASATA wameliona hili.
Yeah.
Nadhani wanaweza wakajaribu kuliamua kifamilia kisirisiri.
Naam.
Na yeah.
Yeah. Jana tumeona msanii bora wa nje ambayo sio wa Tanzania alichukua marehemu Costa Titch, na kuna mtu alimchukulia ile tuzo na akasema ataifikisha, itamfikia.
Yeah. Na itamfikia. Na
Anatatumia njia gani? Au ataenda kabisa mazima,
oh! Kujiua.
atajiua hii aipeleke afa atafufuka.
Atajiua, kikubwa tuzo ifike. Afufuke au asifufuke, lakini malengo yake ni tuzo imfikie mlengwa.
Na
Kwa hiyo uzuri wa watu wanaoahidi huwa wanatimiza.
yeah.
99% ya watu wanaoahidi huwa wanatimiza. Kwa hiyo yule bidada aliyesema ile tuzo itamfikia the late Costa Titch.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee tunaweza tukaalikwa kwenye msiba wake. Lengo lake sio kufa, lengo lake ni kupeleka tuzo.
Kupeleka tuzo.
Na exactly.
Tashwishi kweli kweli, tashwishi ni kubwa namna hiyo.
Na
Sasa pia hapa kuna tashwishi ambayo niliiona.
yeah.
Kuna wimbo bora wa mwaka aliuchukua nani huyu, Jay Melody na Kupenda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wimbo bora wa Bongo Flava akachukua Kwikwi ya Zuchu. Zote ni nyimbo.
Yeah.
Kuna Bongo Flava na nyimbo.
Yeah.
Yaani hapa kwani Bongo Flava yenyewe sio nyimbo?
Oh! Ugonjwa.
Ugonjwa.
Ugonjwa kwa sababu ukiangalia Jay Melody ndo amechukua wimbo bora.
Yeah. Yeah.
Zuchu amechukua Bongo Flava.
Bongo Flava nyimbo bora.
Zuchu ameshindwa kuchukua wimbo bora kwa sababu wimbo wake jina lake na melodi yake inaendana na ugonjwa kwikwi.
Kwikwi.
Kwa hiyo BASATA waliogopa watu kukaa na maji wanywe mafundo saba ndo kwikwi ikate.
Naam.
Kwa hiyo ikabidi wampe Jay Melody ile nakupenda we. Kwa hiyo BASATA waliona unahamasishwa upendo. Kwa hiyo ikabidi wampe Jay Melody. Kama nyimbo ya Zuchu ingekuwa haitwi Kwikwi, hata angeita Panado, papa hapa hapa Panado do do, angechukua.
Panado. Yeah.
Na exact.
Tashwishi namna hiyo.
Na
Tashwishi ya mwisho, Estukizi kongole kwake.
Zombie.
Zombi akachukua producer bora wa hip hop.
Yeah.
Usiulize ni hip hop gani.
Kikubwa hip hop.
Cha kikubwa ni hip hop.
Yeah.
Hongera sana.
Yeah.
Na ni hivyo tu.
Yeah.
Una dukunyuku hapo.
Oh! Kongole kwa Zombie.
Kongole kwake. Naam.
Sisi tunajua ni hip hop.
Yeah.
Mengine mtajua nyie.
Sana.
Yeah.
Yes. Tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.